Sekta ya kilimo kama mnavyofahamu, sekta ya kilimo tunazalisha mpunga zaidi ya tani 436,000, parachichi kilo 756,000, chai milioni 25 kilo, kokoa kilo milioni 10, kahawa kilo milioni 3, mchikichi, ndizi na tumbaku kilo takriban milioni 10, ambapo kutokana na mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, niwaambieni tu kakao ilikuwa inauzwa kwa shilingi 2000 kwa kilo. Baada ya kuingia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kakao sasa hivi ni shilingi 4500 mpaka 5000. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hivyo, parachichi lilikuwa linapotea tu. Sasa hivi parachichi letu linapanda meli, linapanda ndege, linakwenda Ulaya, linakwenda Afrika Kusini, linakwenda Uturuki, linakwenda nchi mbalimbali za Kimarekani. Maana yake ni kwamba parachichi lililoko Rungwe sasa hivi linasafirishwa kwenda nchi mbalimbali. Yuko Kuza, yuko avocado pale nadhani Njombe mnafahamu, tunasafirisha parachichi letu. Lakini sambamba na hilo, mmefahamu Mheshimiwa Rais wetu alikuja kueleza kwamba tunasafirisha mchele unatoka Tanzania, hususan mkoa wa Mbeya, umepanda meli, umekwenda moja kwa moja Ubelgiji, Brussels. Maana yake ni nini? Serikali yetu ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana au kama sio juzi, amezindua mchele wetu sasa unakwenda nje rasmi rasmi kwa haraka zaidi. Mchele wa Mbeya unapanda, mchele wa Mbeya unapanda meli na unapanda ndege, unakwenda nje ya nchi. Nichukue nafasi hii nimpongeze sana ndugu yangu Raphael Group, wenzetu Kapunga Rice Mills pamoja na Mbarali Estate. Wote hawa wanasafirisha mchele unakwenda nchi mbalimbali. Huu ni mchele safi, organic rice unaokwenda nje ya nchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa kibali cha kupeleka mchele wetu nje ya nchi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, baada ya kikao cha Mheshimiwa Rais cha Nairobi, Kenya, kwa ajili ya kufungua fursa, sasa hivi mchele wetu unakwenda Uganda, unakwenda Rwanda, unakwenda Burundi, unakwenda Malawi, kwenda Zambia. Na hivi karibuni mmeona nchi ya Kongo imekuwa nchi mojawapo ya SADC. Manake tuna imani mkoa wa Mbeya kwa spidi hii tunakwenda kuliteka soko la SADC. Ndugu zangu, kwenye kilimo nimezungumza mengi, lakini iko zao la kakao, liko zao la parachichi, liko zao la tumbaku, iko zao la kahawa, iko chai, lakini pia yako mazao mengine kama vile mpunga ambayo kwa namna moja au nyingine yanaleta tija kubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunaongeza pato letu kupitia mazao haya yote.